Kama ambavyo mtazamaji umepata kusikia msimamo ama tamko rasmi kabisa la uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana ni nini kilichosababisha Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini kuwa hawajawasili mpaka sasa. Tulikuwepo tangia jana alfajiri ya saa 10 tukaambiwa klabu ya Marumo Gallants itafika, lakini haikufika. Tukapewa taarifa na uongozi wa klabu ya Yanga, sehemu ya uongozi wake ambao walikuja kuwapokea Marumo Gallants, wakatuambia kwamba watawasili leo asubuhi saa 3 asubuhi, lakini mpaka sasa majira haya ya asubuhi saa 3 bado Marumo Gallants hawajafika. Taarifa nyingine anazungumza kwamba timu itafika saa 6 usiku ya leo kuamkia Jumatatu. Hilo ni basi la Happy Nations VIP Business Class. Hawa ndio walikuja usiku wa saa 10 ama alfajiri ya saa 10 kuwapokea Marumo Gallants, lakini nafasi ya kuipata wamekuja asubuhi kuja kuipokea Marumo Gallants. Pia usafiri unaondoka bila mchezaji yoyote wa Marumo Gallants. Tunasubiri kuona usiku wa saa 6 ya leo kama Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini watawasili katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ni Terminal 3 ama uwanja mpya wa kisasa wa Mwalimu Nyerere, ambako ndipo waandishi wa habari toka usiku ama toka alfajiri tulikuwa tupo hapa kuwasubiri Marumo Gallants, lakini bahati sio bahati, mpaka wakati unazungumza na wewe hakuna Marumo Gallants, hakuna wachezaji wala viongozi wa Marumo Gallants, wala hakuna tamko lolote kwenye peji za Marumo Gallants wala kutoka kwa balozi wa Afrika Kusini. Lakini inasemekana pia taarifa ni kwamba unajua hii ni nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, hivyo michezo ya Kiafrika ina mambo mengi sana. Wapo wanaosema ni siri, Gallants wanataka kuja kwa siri, wanataka kuja kwa kificho ili kuepuka yale mambo yetu ya Kiafrika. Lakini ikae ikijulikana saa 6 usiku leo hapa, panapo majaliwa yake waandishi wa habari tutajitoa tena upya kuja kuwasubiri Marumo Gallants ili tuweze kuwapokea. Lakini uzuri pia kiongozi ambaye ameongoza msafara kutoka kwenye klabu ya Yanga kupokea Marumo Gallants amezungumza na sisi, amesema wao binafsi wamewasiliana na CAF kupata taarifa, je, Marumo Gallants wanaingia saa ngapi? Lakini mpaka anaondoka katika viunga vya uwanja wa ndege huo wa kisasa bado hana jibu. Lakini pia wao wanaamini wana nafasi ya kutimiza wajibu wao kikanuni kuipokea Marumo Gallants hata kama hawatakubali mapokezi yao. Mambo ni mengi sana. Tumeshuhudia basi la Happy Nation, lakini pia tumesikia, tumeona namna ambavyo uongozi wa klabu Yanga ukiwa umesimama kidete kuanzia alfajiri ya saa 10, saa 3 asubuhi, na sasa ni kusubiri nini kitakachotokea saa 6 usiku. Nataka nikuibia siri. Marumo Gallants hawana hali nzuri sana kwenye ligi ya South Africa. Mashindano haya kwao wanachukulia kama ndio mama kwa kumalizia msimu. Kama wanashuka daraja, wanataka kushuka daraja huko kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika, lakini pia wanarejelea namna ambavyo Orlando aliwahi kuitoa klabu ya Simba katika michezo miwili, na ikumbukwe mchezo wa kwanza katika ardhi ya Benjamin Mkapa Lupaso ndogo, Simba ya Bernard Morrison walipata penalty ambayo ilifungwa na Shomari Kapombe. Mchezo wa marejeano pale Afrika Kusini, inakumbukwa Simba alikufa 1-0 katika dakika za kawaida, alafu ngome ikaenda kwenye matuta kama sijakosea. Jonas Mkude Nungunungu pamoja na Inonga Baka ambaye alitetemeka hadi mikono baada ya kukosa penalti zao na kuishuhudia klabu ya Simba ikitoka hatua ya robo fainali. Lakini leo nazungumza nusu fainali. Hii ni nusu fainali ya kihistoria kwa klabu ya Yanga, ambako ni nusu fainali ya kwanza kwa klabu toka mashindano hayo yameanzishwa mwaka 2007, ambako Yanga ndo anakuwa kinara kwa Tanzania kufika hatua ya nusu fainali. Mkondo wa kwanza unapigwa tarehe 10 siku ya Jumatano saa 10 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, ambako wananchi watakuwa wanatafuta nafasi ya kwenda nusu fainali na kwenda hatua ya fainali. Na ikumbuke tarehe 10 kikanuni lazima Marumo Gallants watakuwepo uwanjani, lazima wacheze. Watakimbia kuwasili, lakini lazima tarehe 10 kikanuni wawepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa marejeano ni eneo la Afrika Kusini katika ardhi za Nelson Mandela, ambaye nikwambie Nelson Mandela alikuwa na urafiki, hayati Nelson Mandela alikuwa na urafiki na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndio maana taifa la South Africa ama Afrika Kusini na Tanzania tuna udugu. Tazama bendera za nchi zao, tasikiliza hata wimbo wao wa taifa unavyoimbwa, kuna vitu vinashabiana sana. Lakini kwenye soka wenzetu wamepiga hatua, lakini na sisi klabu ya Yanga imekuwa ni klabu bora sana.
Ikumbukwe Yanga imemtoa Mudathir Yahya kama akiwa mfungaji wa goli bora kwenye hatua ya makundi, lakini Yanga ni klabu bora kwenye hatua ya makundi, lakini Fiston Kalala Mayele mpaka sasa ana goli 5 akiwa sawasawa na mshambuliaji wa Marumo Gallants. Historia inasubiriwa kwenda kuandikwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga atafanya kipi ambacho anakitegemea? Ila wananchi wamezoea kupata raha, Watanzania wakiongozwa na jemedari mama yetu Daktari Samia Suluhu wanasubiri kuona milioni 10 zinakwenda wapi. Tamko ni hili, uongozi wa klabu ya Yanga wametoa tamko rasmi, Marumo Gallants hawajafika mjini. Wamejificha wapi? Baki na sisi hadi wakati mwingine, asante sana.
Zinavyotuambia au zinavyotuelekeza, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kufika, na tumejaribu kuongea na watu wa pale wa maelezo ya wa pale airport kujua kwamba kuna ndege ngapi zinatoka South Africa kufika, ili tujaribu kuvumilia mpaka pale wao watapoweza kufika. Lakini kwa alfajiri ya leo walituambia saa 3 kutakuwa na ndege nyingine. Kwa nafikiri wote tuliondoka, tumerudi tena hapa saa 3, na saa 3 tumeangalia ndege hiyo, wageni wetu vile vile hawajawasili. Tukarudi tena katika deski la maelezo, tukaambiwa kuna ndege nyingine itafika saa 6 usiku. Hiyo ndio ndege ambayo inatoka South Africa. Sasa sisi hatuna jinsi ya kufanya, tumejaribu kuongea na wenzetu wa CAF. CAF vile vile hakuna information yoyote ambao wale mabwana wameipeleka kwa muda wao kufika. Kwa hivyo hatuna budi, inabidi turudi tukapumzike, then ikifika usiku huo turejee hapa tena tuje kuviziana. Maanake ndo style iliyobaki sasa hiyo. Lakini naamini hiyo siku wataweza kuwasili kwa sababu hawawezi kufika siku ya Jumanne, watakuwa na press, watakuwa na PM ya mechi, bado wanahitaji kufanya recovery. I think kwa Jumanne hawawezi kufika, itakuwa ni leo.
Kuna mawasiliano yote mmefanya nao? Maana tunafahamu mgeni akija anapokelewa na mwenyeji. Kabla muda wote kuna mawasiliano yote mmefanya nao?
Kwa kawaida mgeni akiwa anakuja anatoa taarifa kwa CAF na CAF sisi wanatupa taarifa vile vile, tunafuata hiyo taarifa kwa utaratibu ule ambao tunaelekezwa kufanya, lakini hakukuwa na hiyo information mpaka sasa hivi. Kwa na CAF nao wamejaribu kuwasiliana nao na wao hawakorespond. You never know, this is a semi final eh? Na this is Africa, ndugu zangu, nafikiri mnafahamu hayo mambo eh.
Kuwapokea ni kuvizia ratiba ya ndege.
Ni kuvizia ratiba ya ndege ili sisi tusiwe katika tatizo, kwa sababu sisi kuwapokea ni wajibu wetu. Hata kama wao wana balozi watapitia balozi, lakini kuna vitu vya lazima sisi ni lazima tuvifanye hapa kama wageni wetu wanapokuwa wanaingia. Kwa hiyo sisi tu katika mazingira ya kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu. That's all. Asante.
Kuwapokea ni kuvizia ratiba ya ndege.
Ni kuvizia ratiba ya ndege ili sisi tusiwe katika tatizo, kwa sababu sisi kuwapokea ni wajibu wetu. Hata kama wao wana balozi watapitia balozi, lakini kuna vitu vya lazima sisi ni lazima tuvifanye hapa kama wageni wetu wanapokuwa wanaingia. Kwa hiyo sisi tu katika mazingira ya kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu. That's all. Asante.